Naam, hivi sasa nazungumza na daktari ambaye anapatikana hapa katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Pia yuko na mgeni wake ambaye ni mwenyekiti wa matawi wilaya ya Kigamboni, Mr. Karim. Daktari, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Jina lako?
Jina langu naitwa Mohamed Omari, ni mtaalamu wa maabara hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Tunawakaribisha.
Tunashukuru sana na sisi pia nataka tufahamu ujio wa mashabiki na wanachama klabu ya Simba wilaya hii ya Kigamboni katika hospitali yenu ya wilaya. Mmepokeaje mkiwa kama madaktari na wataalamu wa masuala ya afya?
Ujio wao tumeupokea vizuri kwa sababu ni damu ni hitajio kubwa sana katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo ujio wao tumefurahi sana na tunaombea kwa Mungu waweze kufanikiwa katika safari yao.
Leo wamekuja watu wachache wameweza kuchangia damu kiasi chake. Unahisi kwa namna gani ya kwenda kupush mahitaji ya damu katika hospitali?
Kama nilivyosema awali kwamba mahitaji ya damu ni muhimu sana katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo ujio wao ni muhimu sana, ndio maana utapushi sehemu ambayo damu zilikuwepo au zimepelea, utapushi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mahitaji ni mengi.
Pengine kutoa damu kuna muhitaji nini mtu ili aweze kuchangia damu?
Kuna vigezo vya utoaji damu. Cha kwanza kabisa asiwe mtu mzee, asiwe anaendelea miaka 60 kwenda juu. Uzito kuanzia kilo 50 kwenda juu. Asiwe na magonjwa ambayo tunasema magonjwa ambayo hayaambukizwi. Magonjwa ambayo hayaambukizwi inaweza kuwa pressure, sukari, yale ninasema ni magonjwa ambayo yapo. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinakufanya wewe mpaka ukizi vile vigezo unaweza kuruhusiwa kuchangia damu. Kwa hiyo ukiwa na pressure iko juu haturuhusu wewe uchangie damu. Ukiwa na pressure iko chini, ukiwa na sukari, ukiwa na magonjwa mengine, kwa sababu zile damu tunakuja kuzichangia watakuja kugawiwa watu. Kwa hiyo tukimpunguzia damu, kwanza anatakiwa mtu mwingine pia ambaye anataka kuisahau, uwe na damu ambayo wewe huhitaji damu ambayo inatosha hadi kuchangia watu wengine. Kwa hiyo damu ambayo kwa mfano tunasema mwanaume anatakiwa anzie at least damu kuanzia 12.5 mpaka 15, 10.5 mpaka 16. Mwanamke naye aanzie 12.5 mpaka 15. Ndio atakuwa amekizi vile vigezo vya kuchangia damu.
Leo ni mashabiki wa Simba wamekuja katika hospitali yenu. Wito wako kwa wananchi na wanajamii kwa ujumla kuhakikisha wanaendelea kufanya masuala haya ili kuhakikisha huduma zinaendelea kupatikana katika hospitali?
Tunawahitaji sana. Kikubwa tunawahitaji sana, sio mashabiki wa Simba peke yake. Wengine wale wote wa pembeni, wananchi tunawahitaji sana. Na hapa tuna kituo cha uchangishaji damu. Kwa wote tunawahitaji. Ujio wenu uwe chachu kwa wengine waweze kuja kusaidia ili zoezi la uchangiaji na damu.
La mwisho, wewe ni Simba ama ni Yanga?
Kama kawaida, mi kesho
Ubaya ubwela.
Ubwela wewe.
Bwana Mr. Karim, mmemsikia hapa daktari akizungumza kuwa wanahitaji kuweza kuendeleza jambo hili. Ukiwa kama mwenyekiti wa matawi katika wilaya ya Kigamboni, umebeba hili jukumu kwa namna gani hasa kuhakikisha mnaendelea kurejesha katika jamii, lakini pia swala zima la kuchangia damu?
Kwa ukweli tumemsikiza daktari hapa kwa yale yote ambayo kwamba aliyazungumza na jinsi ambavyo alivyopokea ujio wetu huu katika hospitali hii ya wilaya ya Kigamboni. Kwanza nimefarajika sana kwa mashabiki na wanachama kujitokeza kwa wingi kwa zoezi hili adhimu na zoezi ambalo ni gumu, linataka ujasiri, lakini kwa kujali ubinadamu na afya za binadamu watu tumekubali kujitolea kuchangia damu. Wito wangu kwa wanasimba kwamba baada leo tumechangia kwa daktari, tunachokuahidi kwamba baada ya miezi mitatu sawa, sisi tutafanya organize tuje wengi zaidi hata mara 10 ya hivi ili tuweze kuja kuchangia damu, kwa sababu hili zoezi la damu ni muhimu sana kwa afya ya mwanadamu, na sisi tunajali binadamu, na ndio maana tukasema ubaya ubwela, kwa sababu ubaya ubwela tunajali sana ubinadamu na afya za watu. Hivyo basi sisi kwa hilo tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, tunashukuru sana kwa huduma yenu, na nashukuru sana wanasimba, lakini nakuahidi kwamba tutakaa, tutajipanga, baada ya miezi mitatu tutakuja tena kigrupu kama tulivyokuja zaidi ya hivi, ili tuje kufanya tena zoezi hili kwa maslahi ya Wanatanzania.
Karibuni sana.
Asante sana.
Bana, tunakaribisha tena na tunaendelea hapa, tujamaliza, tumetoka kwenye zoezi la uchangiaji wa damu, twende nje katika eneo la usafi kwa ujumla, toka hiyo hospitali nzima ya wilaya ya Kigamboni hapa Geza Ulole. Twenzetu, niko na Shabidi Gito. Hao ndio wanasimba nakwambia ubaya ubwela, wanaendelea kufanya usafi katika hospitali baada ya kurejesha Wametoa bidhaa mbalimbali ikiwemo vinywaji, sabuni na baadhi ya mahitaji, ikiwemo pia tukio kubwa adhimu la kuchangia damu ambalo ni tukio la kipekee kweli kweli la huruma, lakini pia la utu kibinadamu. Na hivi sasa wapo nje ya hospitali wakifanya usafi wa maeneo baadhi, wengine wakifyeka, wengine wakitoa taka. Lengo tu ni kuhakikisha wanaondoka wakiwa katika maeneo mazuri sana, na si vizuri sana kuweza kupaacha pakiwa pana muonekano mbovu ama muonekano mbaya. Wanahakikisha kila kitu ambacho kinaitwa usafi, basi mazingira yote yanafanywa hivyo. Hawa ni mashabiki na wanachama klabu ya Simba kutoka maeneo mbalimbali ya Kigamboni, kuanzia kule Mbutu Kichangani, Kibada, Shangwe, Mji Mwema. Mashabiki wote wa Simba Sports Club wapo hapa. Jana tukio tulifanya Vikindu, leo tuko hapa maeneo ya Geza Ulole katika hospitali ya wilaya. Wana Simba wamejitokeza kwa kweli. Ngoja niongee na mzee wangu hapa, Mzee Athman. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia kamera kule. Vipi hali yako bwana?
Hali nzuri bwana, habari za?
Salama.
Niko salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo mmekuja kwenye hospitali yenu mkiwa kama wenyeji. Pengine utuambie unajisikiaje hasa kama mwana Simba kuhakikisha mnaendelea kufanya mambo mbalimbali ya kijamii kuelekea siku ya Simba Day?
Kwa kweli mimi nimependa sana kwa mambo ambayo tunafanya Kigamboni, na kwa sababu siku yetu ya Simba Day imetulazimu tufanye vitu kama hivi, tupate kusaidia hospitali, tusaidie watu ambao hawajiwezi, lakini kila mwaka tunafanya mara moja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo tunafanya mara moja, na wengine nawaomba kama kuna watu wengine wapo pembeni huko, wao tunashirikiana nao, na kwa Simba Day tuwe tuko pamoja, tuwe na nguvu moja, tufanye haya mambo kwa jumla.
Kumekuwa na namba kubwa sana ya vijana. Pengine nini hasa mnachowaambia hawa vijana mara kwa mara kuhakikisha wanaendelea kuwa support na kuwa nanyi wazee katika masuala mbalimbali ya kijamii?
Wamekuwepo vijana wengi sana kwa sababu tumetoa matangazo mengi.
Ndio.
Alafu matangazo tuliyotoa ni hasa kwa vijana.
Ndio.
Wazee tukiwepo kama ni watatu wanne, lakini inatakiwa vijana wawepo, kwa sababu wao ndio nguvu kazi.
Ndio. Vijana. Ndio.
Sisi wazee kidogo tunapumzika sababu tumetoka mbali.
Ndio.
Tokea miaka 80 huko tuko na Simba mpaka sasa hivi.
Simba yako kesho mnakwenda kucheza mechi ya kwanza baada ya usajili ambao umefanyika. Unatamani kuona nini hasa baada ya miaka mitatu kukosa kikombe?
Mimi nilikuwa natamani kukiona kwanza jambo moja kwamba sisi tumekosa ubingwa mwaka wa tatu.
Ndio.
Kwa hivyo tumekosa ubingwa mwaka wa tatu, mwaka huu tumejipanga na tunajipanga kwamba tunataka turudishe ubingwa wa Simba, tuwe mabingwa kama tulivyochukua mara 4, na sisi tunataka tuchukue mara ya kwanza hii, mara ya 5, mara ya 6, hata mara 10 tuchukue ubingwa wa kwenye nchi hii.
Ndio. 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 Nikushukuru sana Mzee Osman.
Nashukuru sana na mimi.
Bana, wana Simba wapo hapa, kazi ni moja tu, kuhakikisha usafi wa mazingira, lakini pia mahitaji ya hapa katika hospitali ya wilaya yanaendelea kufanyika kwa ujumla zaidi. Huku ambapo unapaona ni pori, ni kipori kidogo ambacho hizi nyasi unazoziona hapa chini zote zimetoka kufyekwa na wanasimba. Palikuwa pamesimama hapa, lakini kwa ukubwa wao, lakini wingi wao wameweza kufanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Maua yao tuweze kuwapa ni kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024, Simba Day pale katika dimba la Lupaso, wanapaita hivyo wana Simba, Estadio de Benjamin William Mkapa. Hawa ni wana Simba ambao wanapatikana katika maeneo haya ya wilaya ya Kigamboni wakiongozwa na mtaalamu Akhi Karim. Niko hapa na fundi wa boli. Mmeshazoea kumuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Marcelo, mambo vipi?
Yes. Safi kwema.
Kwema kabisa, mambo yanaendaje?
Mambo fresh.
Tanzania nataka kufahamu jina lako kamili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Zuberi aka Mganga.
Kwa nini wana Kigamboni wameamua kukupa jina la Marcelo?
Napenda kuniita kwa jina la Marcelo kutokana na football.
Football. Wewe unahisi pale Simba wakikusajili unakwenda kuchukua namba nani?
Hapana, sina uwezo wa sasa wa kuchezea Simba.
Wakati wa ujana wako?
Wakati wa ujana wangu nilikuwa na uwezo wa kupambana.
Kwa hiyo unaweza kucheza Simba mzee?
Siwezi, kiwango kidogo sana siwezi.
Kiwango kidogo.
Kiwango kidogo siwezi.
Acha mambo yako bana. Mmekuja kufanya jambo la kurejesha kwenye jamii mkiwa katika hospitali hii. Pengine unajisikiaje kama mwana Simba, lakini pia wito wako kwa wana Simba wengine maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Kiukweli hii ni faraja kwa kila binadamu Na wengi wao wanahitaji kufanya kitu kama hichi, na wengi wao wanahitaji inabidi wajifunze kutumia hichi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inakuwa ni nuru kwa duniani na kesho ya hera.
Ndio. Simba kesho anakwenda kucheza mchezo wa kwanza. Unatamani kuona nini special kilichoandaliwa na mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi?
Nilikuwa natamani kuona pasi nyingi kama tulizozizoea na si vinginevyo.
Unatamani pila biriani leo je?
Rejee kama tunavyojua siku zote pia biriani kama kawaida.
Kesho tutakuona Mkapa?
Mapema tu.
Inshallah, nashukuru sana Masela.
Amin.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, eneo zima la Kigamboni lipo hapa. Tumalizie kuzungumza na mtaalamu hapa ambaye anapiga zake jembe. Umezoea kuweka nne, njoo huku tupige jembe. Mambo vipi mzee? Mpaka umepania hivi.
Mwanangu, si unajua tena kazi za hapa.
Au sio? Jina lako nani?
Mimi naitwa Juma Nchimani, ni katibu wa New Citizen Kigamboni Ungindoni.
Ngindoni moja hiyo. Mngindoni pale ukifika kama kuna mechi ya Simba mnajazana kibao, afu kuna KTV pale mnakuwa mnaangalia burudani. Mnakuwa wanalipia wale au ni bure?
Ile ni kwa ajili ya New Citizen.
Ndio.
Pale wanaingia bure.
Ndio.
Viongozi wa New Citizen ndio wanaofanya kila kitu.
Ndio. Sawa, niambie kwanza, mmekuja kufanya usafi katika maeneo haya ya hospitali ya wilaya ya Kigamboni, lakini kuchangia damu na kutoa mahitaji mbalimbali. Ukiwa kama kiongozi katika tawi lile, mmejiorganize kwa namna gani, mlijiandaa kwa namna gani kuhakikisha mnafanya jambo hili katika jamii?
Kwa kweli sisi kila miaka tunafanya hivi.
Ndio.
Mwaka jana tulifanya Ungindoni pale kuna hospitali ya pale, mwaka juzi tukafanya
Ndio.
Kibugumo pale hospitali ya Kibugumo. Kwa hiyo hii ni kawaida yetu. Yaani kama ni mwendelezo wetu tu, kama viongozi wa Simba wanavyosema Simba nguvu moja. Kwa hiyo tunapoona Simba Day tunaitumikia vizuri kama hivi unavyotuona. Tunashukuru hata mwenyekiti wetu wa wilaya anatusapoti sana mzee wetu. Kwa kweli mpaka unavyoona watu wameacha kazi zao, kwa kweli tunamshukuru hata yeye mwenyewe analeta umoja wa kusababisha ili tuungane ili kulifanya kwa uzuri zaidi.
Ndio. Wilaya ya Kigamboni pengine mmeonyesha uhai mkubwa sana katika wiki hii ya Simba Day. Unatamani hili liendelee katika siku ya kesho, pengine pale katika dimba la Benjamin Mkapa, mwende mkiwa special kama mashabiki wenzenu wa klabu ya Simba?
Hakika sisi tunawasha kila miaka, na kesho nadhani pale New Citizen zinatoka gari 4 na tayari zimejaza, na amenipigia katibu msaidizi amesema inaelekea gari ya 5.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa mwaka huu ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ndio. Mwaka huu na muondoa Yanga pale katika nafasi ya kwanza.
Sisi sio Yanga tu, sisi tushatoka hizo Yanga. Sisi tunawafikiria wakina Al Ahly, wakina Mamelodi,
Mamelodi. Hamtakutana nao lakini msimu huu.
Wydad nadhani tutakutana naye kwenye shirikisho, tupo naye.
Wydad hayupo pia. Hayupo.
Hayupo basi hilo labda sijaangalia vizuri.
Labda Raja Casablanca.
Casablanca, Raja yuko klabu bingwa.
Raja kwa klabu bingwa.
Wydad ndo tuko huku naye kwenye shirikisho. Kwa hiyo sasa kesho kwa kweli tunawaahidi tu wanachama wa New Citizen kesho wahi mapema, tunaondoa gari pale saa 6 kamili.
Ndio. Ndio.
Hapo arudishiwi mtu nauli.
Ukichelewa
Ukichelewa imekula kwako.
kuamka saa ngapi hiyo mzee?
Tunaamka saa 12 tunahakikisha tunafagia, alafu tunaenda kufagia fagia hata tawi la Yanga pale wamelala pale jirani zetu.
Yaani mnakwenda kuwakorofisha majirani.
Tunaenda kuwachokoza kidogo, tuwasalimie kidogo. Ikifika saa 4 saa 5 tayari muda tayari gari zitakuwa zimekamilika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mwendo saa 6 kamili, wanachama na viongozi wa New Citizen wanaombwa sana washabiki na wanachama wawahi kuingia pale.
Ndio.
Kwa hiyo tunaongoa gari saa 6 kamili.
Nikushukuru sana mzee.
Nashukuru bosi, nashukuru.